Kenya na kuangalia pia katiba vile inasema.
Kaunti ya Makueni imezindua mpango wa kipekee wa kuwashirikisha waendeshaji bodaboda kama watoa huduma muhimu katika sekta ya afya ya mama na mtoto chini ya mpango wa kwa mama na mtoto. Gavana wa kaunti ya Mutula Kilonzo Jr. akiandamana na Profesa Ann Kihara ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kina mama wanaojihusisha na maendeleo, wakiongoza uzinduzi huu katika hospitali ya mama na mtoto mjini Wote, umesema kwamba kina mama wajawazito vijijini mara nyingi hutegemea bodaboda kama njia rahisi na nafuu ya usafiri wakati wa dharura. Hivyo basi pana haja ya kuwapo kwa mafunzo atakayowasaidia kuhakikisha kwamba huduma za afya zinapatikana kwa wakati. Mpango unalenga pia kupunguza vifo vya kina mama vinavyotokana wakati wakiwa wajawazito na pia wanapojifungua.
Katika wanaume ngazi mbalimbali hawajui ni nini kinafaa kufanyika wakati mama anapata mtoto ama anakuja kujifungua ama ni nini anafaa kufanya. Hiyo kazi tumekuwa tukiwaachia wanawake, wanasema haya, nenda basi alafu urudi. Kwa hivyo jukumu hili limeonyesha kwamba kuna mambo ambayo ya kifamilia yamekuwa na ulegevu. Ulegevu huo umeanza sasa kutatuliwa, na tumeanza mpango huu na kuwahamasisha wale ambao ni waendeshaji wa bodaboda, kwa sababu hawa pia tunawatumia wakati hawa mama ambao ni wajawazito wanataka kwenda kujifungua ama wanaenda kliniki. Hawa sasa watakuwa wanaweza kuwatrain watu wale wengine ambao wanafanya kazi nao.
We've had the first training, and you can see I have my colleague Boda Boda men who are here with us, trained in the continuum of care, not just having pockets in which men can engage, but to have them engaged right from before pregnancy, at the beginning of pregnancy, during that pregnancy, at delivery, and in the postpartum period follow-up. We've even gone a step further, knowing that we have a very high teenage pregnancy rate, to actually look at social empowerment of the girl child.
Hivi saa hii ndio naona natumia muda wangu vizuri, kwa sababu zamani nilikuwa natumia muda wangu wa kuombea watu viti, hii mambo ya siasa na community haikuwa imeshikiliana wakati huo, lakini huu muda wangu naona nautumia vizuri, kwa sababu wakati ninaeleza mambo ya kuungana bibi na bwana wawe ni wazazi ambao wameanza wakati mtoto ako kwa tumbo ya mama yake mpaka azaliwe, pia imesaidia kwa community kukuwa na amani na kwa familia kuwa na amani na kushirikiana kwa kila kitu.
Na wakazi wa kata